Yalojiri yamejiri, mengi yamejiri na tunakutana nayo yalojiri. Bila shaka we ni mzima wa afya na unaendelea vyema kabisa na majukumu yako, nami nimekuja tuzungumze kidogo kwa yale yanayoendelea. Jana bwana mkubwa alitoa saa 48 kwa Irani kufikia makubaliano na alitoa deadline kuwa muda ambao utafika itakuwa ni Jumanne. Means Jumanne itakuwa ni mwisho wa Irani kufika makubaliano. Naambiwa ni lazima ufikie makubaliano. Hivi vitisho vya ngapi kwa wewe unayekumbuka? Hivi vitisho vimekuwa vikitoka vikija vikiondoka vikirudi. Hivi ni vitisho vya ngapi? Basi tutalijadili hili. Ngoja kwanza ni kukumbushe jambo moja. Kama wewe ni mmiliki wa kampuni ya saizi ya kati na saizi ya juu kabisa au kampuni kubwa, nasema huge company au group of companies, sasa huu ni wakati wako wa kujiandikisha kupitia ACOYA 2026. Kama ndio basi swali muhimu, je, wewe tayari umeweka schedule yako kufanya assessment yako? Hii ni hatua ya mwisho, usichelewe. Muhimu zaidi katika safari yako ya ushindi. Assessment yako ndio inaamua nafasi yako ya kutambuliwa kama moja ya kampuni bora barani Afrika. Kama bado, basi tuchukua hatua hivi sasa na wewe. Kamilisha assessment yako mapema ili kuhakikisha unakuwa sehemu ya washindi watakaosherekea tarehe 12 Juni 2026 itafanyika kule Super Dome Masaki. Muda unaenda haraka sana, usichelewe. Wasiliana na waandaaji na ucomplete assessment yako leo. ACOYA 2026, let's celebrate your success. Nimekuwa nikiwakumbusha wale watu ambao mna kampuni, msisahau hili ni tukio muhimu sana ambalo litakupa connection kubwa sana, litakukutanisha na watu wengi kwa wakati huo. Tuendelee na yale ambayo yanaendelea. Rafiki zangu wa Zanzibar mliokuwa mkinipigia simu sana kuhusu t-shirt kama hizi, naomba muendelee, kwa sababu wakati ule niliwaambia kuwa sikuwa na njia ya kuwafikishia, lakini inshallah t-shirt zenu zitawafikia kupitia kwangu mwenyewe, kwa sababu inshallah siku si nyingi nitatembelea visiwa hivyo na tutakutana, tutazungumza na wale mlikuwa mnaweka order ya t-shirt zenu, wekeni order zenu kupitia na namba yetu ambayo mara nyingi tumekuwa tukiweka hapa ambayo unaipata WhatsApp, unaweza ukapiga call 0672800173, 0672800173 utapata t-shirt ni 50,000 utaipata, lakini kuna kofia pia ambazo zitakuwepo. Tuzungumzie yanayoendelea duniani, yako mengi. Donald Trump alitoa saa 48 kwa Irani kuhakikisha kuwa wamefikia makubaliano. Hii saa 48 inaweza ikawa kati ya vitisho vitano, sita, saba ambavyo vimekuwepo katika kipindi hiki chote, kwa sababu kumekuwa na vitisho vya awali vya Donald Trump ambavyo vilikuwa kabla ya vita. Kama mnakumbuka, walikuwa wanatishana sana na Donald Trump alitisha sana Irani kuwa tutawashambulia msipokubaliana na hiki na hiki na hiki. Na Irani mara zote walienda kwenye meza mazungumzo wakienda na gari ile ile, kasoro rangi tu walikuwa wakipiga rangi. Walikataa kabisa kuzungumza masuala ya nyuklia, wakakataa kabisa kujadili kuhusu proxy na wakakubali kuweka mezani nyuklia, wakakubali. Kama mna kumbukumbu zenu vizuri, ofa ya mwisho ya mazungumzo ambayo yalivunjika ilikuwa ni ofa kubwa sana ambayo Marekani alipewa. Wakati ule niliwaambia kuwa ofa hii ilikuwa na taswira moja tu, kuwa Irani walikuwa wameamua kwenda kumtega Marekani, kuwachonganisha kati ya Marekani na Israeli, kwa sababu ofa ile nadhani Marekani sasa hivi wanapigana vikumbo ndani ya Amerika kuambizana kuwa tulitakiwa tuchukue ile ofa wakati ule. Wakati ule tulitakiwa tuichukue ofa kwa sababu Marekani alikuwa hajawahi kupata hiyo ofa kwa takriban miaka 47 ambayo Irani alitoa, kwa sababu Irani walikubali kusitisha urani yao, uzalishaji wao wa urani walikubali kusitisha kwa miaka kadhaa ukiwa chini, yani urutubishaji wakaustopisha, lakini hawakusema kuwa tutastopisha 100%. Walisema tutastopisha kwa muda, lakini Irani wakatoa ofa kubwa sana kwa Marekani kuingiza makampuni yake ndani ya Irani ili waweze kuingia mikataba ya mafuta na gesi ya Irani. Ilikuwa ni ofa nzuri ambayo Irani waliipeleka. Marekani akadampu zote, kwa sababu niliwaambia wakati ule ofa ile ilikuwa haina faida yoyote Kwa Israeli. Ilikuwa inampa faida Marekani, lakini ilikuwa inamuumiza Israeli. Israeli ilibidi wacheze kamari, ilibidi wacheze mchezo wa hatari, yani kuwa ima waamue kujua uwepo wao au kuondoka kwao. Vita hii mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia, hata ukitazama kura ya maoni ya ndani ya Israeli, Waisraeli wengi wanaunga mkono hii vita. Kwangu mimi nakwambia, ninawaelewa. Vita hii ilikuwa ni vita ya uwepo wao, kuwa tujifungie ndani tumalize ndoto zetu, kusiwepo kabisa hata kile kitu kinaitwa Greater Israel isiwepo, tutoke ndani tupate chochote. Lakini ilikuwa ni patapotea ya njia zote mbili, kuwa ima tunaweza tukapata tunachokifata au tunaweza tusikipate kile tunachokipata. Kwa hiyo mpaka hivi sasa siwezi kukuambia kuwa wamepata nini, wamekosa nini, lakini we una akili timamu, unaweza ukatazama kuwa je, wametimiza malengo yao kwa kiwango gani? Kwa sababu tishio lililokuwa kwa Irani ambalo liliwapeleka lilikuwa ni tishio la makombora ya Irani, tishio la nyuklia ya Irani, tishio la proxy wa Irani. Haya yalikuwa ni baadhi ya matishio ambayo Israeli alimfanya aingie kwenye vita moja kwa moja, kuhakikisha kuwa ni lazima tuende tukafanye regime change ndani ya Irani. Sasa mwenyewe kwa akili zako unaweza kuchanganua kuwa yepi yametimia, ikiwa tuna mgogoro mpya hivi sasa, mgogoro wa Hormuz ambao Marekani ndio anadili nao kweli. Maana yake kuwa Marekani sasa hivi alikuwa rudi nyuma katika mazungumzo ya nyuma kabla ya vita, Marekani alikuwa akivitoa vitisho kwa Irani kwa sababu anamwambia Irani ni lazima ukubaliane tuje tujadili nyuklia. Kama huwezi, sisi tutakushambulia wakati wowote na tutaifanya nchi irudi kwenye Stone Age. Trump alishazungumza hayo kabla, lakini leo hii Marekani anatoa vitisho vile vile katika malengo tofauti. Yaani leo anatoa vitisho vile vile kwa Irani kwa sababu Irani afungue mfereji wa Hormuz ambao wakati ule anatoa vitisho vya awali mfereji wa Hormuz haukuwa shida. Sijui unaelewa? Mfereji wa Hormuz haukuwa shida. Ndio maana spika wa bunge la Irani Mohamed Ghalibaf aliwadhihaki wa Marekani jana kwenye hadithi ya uokoaji wa mateka, akasema kuwa wametoka kujadili regime change mpaka leo wanajisifu kwa kuokoa mateka. Yani ni lugha ya kuwa lengo limebadilika, yani mmebadilika, sio nyinyi wale mlikuwa mnatutisha kuwa tutawapiga tutafanya nini. Yani leo hakuna mjadala wowote unaoendelea kuhusu regime change, regime change. Sasa kuna proposal imepelekwa ambayo imetoka kwa Pakistan. Ukisoma vyombo vya habari mfano vya magharibi, vyombo vya habari Pakistani ni kama vinaainisha kuwa tayari kuna mazungumzo kati ya Iran na Marekani, yani mazungumzo ya awali. Na ukisoma tishio la Trump, alitaka Jumatatu wafike makubaliano, it means leo wafike makubaliano kuhakikisha kila kitu kimekwisha. Sasa inavyoonekana kuwa hakuna makubaliano yaliyofikiwa mpaka leo, na ukitazama proposal ambayo imepelekwa na Pakistani ambayo inazungumza kwa lugha moja kuwa hii ni proposal ya Pakistan, yani ni lugha ya proposal ya Pakistani ambayo Pakistani yeye ametuma barua kwa Marekani, akatuma barua kwenda kwa Irani akisema kuwa haya ni mapendekezo yangu mimi katika usitishaji wa vita, vikiwemo usitishaji wa ceasefire wa siku 45, kufungua mfereji wa Hormuz almost kwa siku 15 mpaka 20, kuthibitisha kuwa Irani haitoshughulika tena na nyuklia. Mnaelewa hii kitu? Alikuwa akiongea na ABC News na Fox News jana, Donald Trump akasema hivi: katika mazungumzo tunayoendelea na Irani hatutokuwa na mjadala kuhusu nyuklia kwa sababu Irani wameshatujulisha kuwa hawana mpango kabisa wa nyuklia na hawataki nyuklia, na wametuthibitishia kuwa yani tayari wameondoa hilo swala. Umeelewa hii hadithi? Swala la nyuklia la Irani kutokuwa na nyuklia au kupunguza matumizi ya nyuklia, Irani walishalitoa ofa kabla ya vita kwa Marekani kuwa hatutorutubisha. Wakasema kuwa hata zile urani zilizorutubishwa zile enrichment ile ya urani, walimwambia kuwa hii sisi tutaichukua, tutaifanyia kazi nyingine, hatutoitumia kwa kazi hiyo, au tutaichanganya ili kuipunguza nguvu, tufanye katika matumizi tofauti na kile ambacho tulikuwa tumekusudia. Marekani akakataa. Sasa Trump anajaribu kumaliza kesi yeye kwenye meza yake, sio? Umeelewa? Yani anawasemea Irani, yani anawapa taarifa Irani ya kuwavuta kwenye meza kuwa jamani, njooni, hatutojadili tena nyuklia. Nyuklia nyinyi, sisi tumeitoa. Kama vile Irani walisema kuwa kujadili nyuklia ni mstari mwekundu, au walivyozungumza wakati ule wakasema hatujadili makombora ni mstari mwekundu. Sasa mara hii Trump kaisha itoa kabisa mjadala wa nyuklia kuwa njooni kwenye meza tusijadili nyuklia, kwa sababu Irani wamemuhakikishia kuwa hawatotengeneza silaha za maangamizi. Kwani Irani hawakulizungumza hili mara zote kusisitiza kuwa hatuna mpango wa kutengeneza silaha za maangamizi, sisi nyuklia yetu ni kwa ajili ya amani? Hawajawahi kulizungumza hili.
Kwa nini mara hii imekuwa ni muhimu, hali ya kuwa walishalizungumza kuanzia mwanzo na mkawapiga? Sasa mara hii limekuwa jipya sana kusema kuwa wanafanya hivyo. Sasa hii proposal ya Pakistani ina sura ya Pakistani, lakini ni proposal ya Washington. Yani ilichotumika ni kupitia kwa, lakini ni proposal iliyoandikwa na Marekani kwa sababu ina vifungu vile vile 15 kuwa ipeleke haraka haraka wajibu katika tishio la Trump la kusema kama hamtaki basi tutapiga mifumo yenu ya umeme, tutapiga madaraja yenu na tutarudisha nini zama za mawe. Kauli hii nilizungumza juzi nikasema kuwa mkataba wa Geneva, mkataba wa 4 wa Geneva, kwa sababu kuna mikataba tofauti ya Geneva ambayo inazungumza kuhusu mustakbali wa ikiwemo haya maswala. Mkataba wa Geneva wa 4 huo ukichukua kauli ya Donald Trump peke yake, ile kauli tu ya Donald Trump peke yake ni uhalifu wa kivita, ni uhalifu wa kivita kwa mujibu wa mkataba wa Geneva. Kwa hiyo Trump tayari kaishatoa kauli ambayo inaashiria uhalifu wa kivita. Sasa anawarahisishia kazi Irani kuwa njoni kwenye meza, hatujadili hilo swala, lakini Irani wanathibitisha tumepokea proposal, lakini tuna kitu kimoja. Leo amezungumza na vyombo vya habari msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Irani Ismail Baghaei, ambaye ametoa taarifa ya kuelezea kuwa tumepokea proposal ya Marekani, tutaijibu pale tutapoona tunapaswa kujibu, lakini madai yao yote yaliyomo hapa hayakubaliki na hatuwezi kuyapokea. Amezungumza hivyo, akasema kuwa hatuwezi kukaa kwenye meza ya mazungumzo katika shinikizo na kutupa muda wa mwisho, yani unatupa deadline mpaka Jumatatu. Anasema hilo haliwezekani. Anasema kuwa hatuwezi tukakaa kwenye meza ya makubaliano kwa shinikizo lolote kutoka kokote, hatuwezi kukaa. Lakini hatuwezi kukaa kwa kutupa deadline, tuambie wewe kuwa eti mwisho wenu ni hapa, mkizidi hapa basi tutafanya. Anasema hilo hatuwezi. Lakini tayari IRGC jana walitoa taarifa wakasema kuwa makubaliano ya aina yoyote yatayokuja kati yao Irani, Marekani na kwingine kote kuwa hayatobadili mwelekeo wa sasa wa matumizi ya mfereji wa Hormuz. Yani hayatobadili hivi sasa matumizi ya Hormuz. Leo takriban meli 15 zilipita, ambazo zilipita zote kwa idhini ya Irani. Ilikuwa ni ishara ambayo labda kidogo, lakini ilikuwa ni upungufu kwa zaidi ya 90% kwa meli ya kawaida. Ukitoka meli zaidi ya 150 unakuja unapitisha meli 15, unaona kuwa upungufu wake ni karibu asilimia zaidi ya 90 ya kawaida, yani meli ambazo huwa zinapita kwa njia ya kawaida. Sasa Trump katoa vitisho kwa Irani, lakini tayari kaisha jijengea mazingira ya kukwepa uwajibikaji. Mnaelewa uwajibikaji? Maana yake kuwa baada ya saa 48 atatakiwa atimize alichokisema. Usisahau kuwa Irani walichomjibu wamesema kuwa uamuzi wako wowote wa kufanya hiki unachofikiria unachotaka kukifanya ni kama vile umeamua kukata mkono wako au mguu wako, kwa sababu kile kitachotokea ndani ya Irani kitawahusu rafiki zako na ndugu zako wote, yani washirika wako wote wa kikanda watakutana na uchungu ule ule ambao utauleta kwetu. Yani wanakusudia kusema kuwa ikiwa Irani itaingia giza, basi eneo lote la Gulf litakuwa kwenye giza. Yani kuwa maana yake watapiga na wenyewe kama walivyopiga, yani kama walivyopiga kwetu na kote tutapiga. Sasa tayari nchi kama Qatar ilishatoa taarifa kusema kuwa ni lazima mazungumzo yafikiwe. Katika mazungumzo sio nguvu yoyote itumike. Sasa Trump katoa shinikizo kwa Irani, halafu akawapa njia nyepesi, njia ambayo ndani yake kuna mtego. Yani anapowaambia kuwa sitisheni, tunatakiwa usitishaji ufike na mfikie makubaliano na kila kitu, yani anawapa vitisho halafu anawapa njia ambayo ndani yake kuna mtego. Kukubali kokote kwa Irani kuingia kwenye haya mazungumzo na haya makubaliano ambayo Trump ameyataka kutaashiria tu kitu kimoja tu, kuwa Marekani ina power, ina sauti, inaamua kuhusu mustakbali wa Irani. Yani itaondoa taswira kamili ya ile picha ambayo Irani wamekuwa wakituonyesha kuwa wao wana control hii mechi na wanataka hii mechi icheze, yani ichezwe katika staili gani. Kwa hiyo uamuzi wowote wa kwenda kinyume na hili utaashiria kuwa Trump kapata kile anachokitaka kwenye hili, kwa sababu katoa proposal, katoa njia ya kupenya, kwa sababu ameshatengeneza mazingira ya kukwepa. Atakuja atatuambia kuwa kuna mazungumzo yanaendelea, licha kuwa hakuna mazungumzo, kwa sababu taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari mfano vya White House inasema kuwa Marekani imekuwa na mazungumzo na Speaker Mohamed Ghalibaf, lakini kauli hii inashindana na kauli ya wiki jana ambayo walisema kuwa wanazungumza na serikali ambayo ya watu waungwana, sio hii serikali ambayo Andiko lake Donald Trump aliliandika kuwa ameombwa na rais wa new regime, alisema serikali mpya ya Irani imemuomba asishambulie, na watu wakahoji kuwa labda kuna rais mpya ambaye Donald Trump anamjua, katika kile ambacho wao walisema kuwa kuna uongozi ambao wanaongea nao ndani ya Iran. Sasa leo wanaturudisha tena pale pale kuwa wanazungumza na spika katika serikali ile ambayo walisema kuwa hii si serikali ambayo hawaitaki, ila wana serikali mpya ambayo wanazungumza nayo. Hivi waandishi wa habari mnakuwa wapi kumuuliza Trump, kumkumbusha kama anasahau kuwa anachotuambia, kwa nini harudi kule nyuma alikotuambia kuwa umetuambia hiki, kesho unageuka hiki, kesho kutwa unatuambia hiki? Rais mpya wa Irani ni yupi? Serikali ipi ambayo ya kitaalamu walikuwa wanazungumza nayo ambayo sio hii ya hawa wahafidhina ni ipi? Sasa wanapoturudisha kuwa wanaongea na Mohamed Ghalibaf, huyu ni spika wa bunge hili la IRGC toka kwa kina Khamenei, wanatupeleka wapi? Maanake hata tunashindwa kuelewa. Sasa spika alijibu akasema kuwa Trump uamuzi wake utakuwa uamuzi wa hovyo sana ambao unasukumwa na nguvu za Netanyahu ikiwa ataamua hivyo, kwa sababu madhara yake yatakuwa ni makubwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kwangu mimi ninachowafikishia ni kuwa Marekani katoa proposal, Trump katafuta njia ya kuchomoka kwa sababu tayari kuna taarifa ya Pakistani kama kulikuwa kuna mazungumzo ambayo ni feki. Tayari inaonekana Trump atapita kwenye huo upenyo kuwa tayari tunayo mazungumzo na tayari wamenani, kunaonekana mambo mazuri. Halafu Trump kaweka trap, yani Trump amewawekea mtego Irani kuwa wakiweza kuingia kwenye hayo mazungumzo atakuwa amewanasa kwa mbele kwenye kile ambacho yeye anakiona kuwa hesabu za ushindi wa mezani ambazo tayari wanazipiga. Sitegemei kuona kama Irani watakuwa ni wajinga kiasi hicho waweze kunasa kwenye huu mtego. Jamani, muda wa mwisho unakwenda, tutajua hapo baadaye kuwa nani kafanya nini kwa wakati gani na lipi litatokea kwa wakati gani. Muda ndio mwalimu mzuri na mwalimu bora kabisa kwenye kila aina ya ulaghai unaojua wewe. Muda ndio huwa mwalimu bora zaidi. Niwashukuru sana na asanteni sana. Shukran sana jamani. Kuhusu t-shirt, si tu kwa Zanzibar, hata kwa wale wengine mnaweza kuendelea kuweka order, kwa sababu si muda mrefu sana mzigo mpya utakuwa umekwisha ingia wa t-shirt ambazo zitakuwepo white, blue, red, size mbalimbali zitakuwepo. Hizi t-shirt tunazitoa kwa ajili ya members wetu zaidi, kwa wale ambao wamekuwa wakichangia Rahby Digital, kwa sababu sisi tunahesabu kama mchango na sisi tunakupa kama shukurani tu kwenye hii t-shirt, na ndio maana tunazitoa kwa bei ya 50,000. Niwashukuru, niwatakie kila la kheri. Hapo baadaye inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, tutakutana tena kwenye mazungumzo mengine. Asanteni sana.